Feisal Salum akiwa mazoezini pale Zanzibar na JKU, na kati juzi taarifa zilitoka kwamba Feisal Salum amerudi kwa Victown. Hii imekaaje Lauzinho?
Uwaga siku zote kwenye mitandao watu wengi sana wanapenda kutuma nini taarifa zao za ajabu ajabu nini pasi na kitu kuwa na uhakika nacho. Ushanifahamu? Kuna picha walirusha kwamba anafanya nini mazoezi, kumbe ni ya muda. Feisal Salum kweli alikuwepo na timu yake JKU ambayo ilishinda goli 4-1, alicheza na Mlandege kama kupasha pasha, kwa sababu timu zote hizo zipo katika mashindano ya nini ya Mapinduzi Cup. Na ukiangalia Feisal Salum bado hajarudi kwenye kambini kwao na bado ile sakata linaendelea, umeona. Kwa hiyo yeye bado atastili kuchukua mazoezi kwa sababu mchezaji every time we must be strong, we must be have a fitness. Kwa hiyo ndio maana unamkuta kule jamaa anapiga vitu kule, ana chekecha chekecha kidogo. Kwa hiyo usishangae bwana Feisal akaingia zake Azam.
Nimeona baadhi ya mashabiki wanakuambia Feisal akivaa jezi nyekundu kumbe anapendeza hivi. Watu washahusisha mambo ya jezi hapo.
Waga rangi ya moto siku zote ikiwaka sehemu lazima uogope. Alafu na Simba ni rangi ile nyekundu na moto huwaki rangi nyingine zaidi ya pale. Tunasema bleach red. Yaani kwamba moto fulani mwekundu wenye nini? Wenye kupauka fulani. Kwa hiyo ile jezi kidogo imempendeza ndio, umeona? Na ukiangalia JKU ndio jezi yao kwa sababu yeye akuleta kama mapenzi kwamba eti mimi nacheza kama nilivyosema, hamna mchezaji mwenye mapenzi ya kusema kwamba mimi ni timu yangu ndio naipenda sijui nini nitazikuwa nayo, hamna wewe. Watu wanaangalia maslahi. Kwa hiyo kavaa ile jezi ya JKU kama kawaida. Ni jezi ambayo wanatumia JKU na akachukua mazoezi, kwa yule hakubagua rangi.
Hakubagua rangi. Wazee wa Yanga walikaa kikao kugomea bidhaa za Azam kwa sababu wanakwambia wametugombanisha na mchezaji wetu, wamefanya vurugu hizi zote zitokee sasa hivi kuhusiana na Feisal Salum. Wazee wa Yanga wamegoma.
Da, hey, ngoja nicheke kidogo. Kwa sababu wale wazee wangu kwanza wamenishangaza kidogo. Kwa sababu hamwezi sakata la Feisal hamna evidence yoyote kwamba huyu mtu tayari ameshaenda au la. Alafu Azam TV iko difference kabisa na nini? Na Azam Football Club. Ile ni football club, ni kituo inajitegemea yenyewe. Yusuf Bakhresa ni timu yake. Azam Media ni nyingine. Ndio maana huyu Ali Kamwe ni msemaji wao. Alitoka wapi? Azam. Kwamba wao Azam wangesema kwamba huyu mtu sisi hatutaki naye, na wao wangesemaje? Kwa hiyo wasilete masuala yao ya kizezee au masuala yao ya kiajabu ajabu kwamba kusema kwamba tutumii bidhaa sio tununui vifurushi. Wao wasiponunua, wapo mashabiki wa Simba, wapo mashabiki wa Singida, wapo mashabiki wa Dodoma. Alafu vile vifurushi vya Azam havipo tu hapa Tanzania. Kenya, Rwanda vyote vinapatikana. Wao watu wao kutokununua hivyo vifurushi haimpunguzii nani? Bakhresa. Alafu kitu chengine kisposi zaidi, wewe huwezi ukaleta mambo ya media. Yeye Azam, mbona hamsemi kwamba sasa hivi timu zinacheza ligi kuu? Azam ameweka pesa yake. Kila timu mwisho wa mwezi inapata milioni 40 ya kuendesha timu. Timu sasa hivi zinafika hotelini, zinafika kwa uwanjani kwa muda, zinafanya mazoezi vizuri, zinacheza mechi zao, zinasafiri usiku zinaenda. Kwa nini hilo mlioni? Alifanya hicho nani? Si ni Azam TV ambao leo hii ligi yetu wameifanya inaipa thamani. Huyu Azam TV mnaosema kwamba mtaki kutumia bidhaa zake, nyinyi mmekuwa mabingwa, katoa milioni 500, I think 500 600 kwa ajili ya ubingwa. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa nyinyi leo hii mkisema eti mdhamini hatutumii vitu vyake au utafanyaje? Huo ni kama yani kama mna nini mnazingua wanazingua na wanaviweka vitu viwili kwa wakati mmoja. Ile ni Azam Football Club, haihusiani na TV. Ingekuwa husiana hata Azam ikifungwa vile, ingekuwa zile TV pia wazizima hizo mechi nyingine hazionyeshwi kwa sababu timu yao imefungwa. Lakini hawana cha upendeleo, wana nini? Kwa hiyo wanachotakiwa wale wazee wapate watu wa kuelimisha kwanza la kwanza, kwa sababu unaona apoteza muda pale kukaa kwenda kujaji kitu ambacho hawana uhakika nacho, alafu ni kitu ambacho hakina maana, maana kupoteza muda kusema kwamba Azam TV hatununui bidhaa na nini. Kwanza la kwanza unashusha brand ya mtu. La pili akisema ashtaki kile kitu ni kitu kibaya, kwa sababu wewe unamshushia brand na unashtaki kitu kwa kitu ambacho una nini confidence nacho. Yeye hahusiki na mambo yale, ile ni jina na ile timu japokuwa ni yeye sawa mmiliki, lakini hahusiani na mambo hayo. Kwa hiyo ni hivyo, tuelewe tu wazee wa Yanga.
Kwa hiyo wazee wa Yanga wanataka kuambiaje?
Nataka kuambia tuelimike. Yaani waelimike hivi vitu vya mpira mpira wasiviweke kwamba mbele tu wakaanza kubishana na nini mambo ya nini. Watumie akili.
Vitu vingine si vya kuweka public, watu waweza kuona wakawaona nyinyi hamna thamani au hamjielewi kutokana na hivi vitu mnavyovisema. Nyinyi mnahitaji press, mnamzungumzia Azam TV, mnaichanganyisha na Azam Football Club. Ni vitu viwili tofauti. Iteni press, zungumzieni Azam. Mbona mzungumzii kwamba wale bana Azam tuliwachukua wachezaji wao pasi na wao kurudhika na wana mikataba? Kwa nini hicho kitu hamkielezi? Mnaeleza tu vitu ambavyo viko out of nini? Out of mada, out of point. Kwa hiyo wawe na umakini wa taarifa zao, wasite tu presi ili mradi waonekane wazee wa Yanga wameita presi kwamba waipenda timu zaidi kuliko watu wengine. Mbona huyo engineer Hersi kuita na akasema kwamba sisi tunavunjisha mkataba, matangazo na nini na Azam? Aliona kwamba hii vitu havina maana. Ndio maana yeye akuita presi. Yes, ndo nini rais wao. Mbona kuitisha presi hiyo? Kwa hiyo wao waangalie vitu vingine.
Waangalie vitu vingine. Tukaona karatasi Yanga wameiandika ya kupeleka maombi kuwataka wachezaji wawili wa Azam, James Akamiko pamoja na Kipre Junior. Watu wakasema hey, hii inakuwaje? Mbona kama Yanga wanataka kufanya battle fulani hivi, yani kama wanataka kufanya ligi fulani baada ya Azam kumtaka Feisal, wao wamepeleka barua kwamba tunataka wale wachezaji wenu na sisi.
Kila kitu kinawezekana. Wana uwezo wa kuwataka kupeleka hiyo release letter au request letter wakaipokea vizuri, lakini Azam hawana kipingamizi. Hawana kipingamizi. Si mmemtaka Akaminko na Kipre, ekeni mzigo na sisi kwenu tutaweka mzigo, tutamchukua mtu. Kwa hiyo inaweza kawa ile ile yenu mleka, mtamnunua huo mchezaji wenu ambao yuko kule. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Kama kaletwa Kipre na Akaminko, wana uwezo wa kuleta mchezaji mwingine mwenye haiba ya uchezaji yule au mwenye uwezo wa kushinda yule. Kwa hiyo kila kitu nifanyaje? Ni mipango. Wao Azam wako doubt. Hakuleta kwamba sio mtaka wachezaji wetu sio hivi na hivi. Wao wamewapokea wakasema tutajadili, tutakaa kwenye kikao chetu, ikiwezekana kiasi fulani tutataka milioni 900 wachezaji wote wawili na Feisal mtatupa. Si mnataka nyinyi makubaliano? Mkikubali mnatupa Feisal na milioni 900 kama kawaida. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Hakuleta pingamizi lolote.
Unahisi kwa nini Yanga wanashindwa kukaa mezani na Azam kumaliza swala la Feisal?
Kwa sababu katika kipengele cha mkataba Feisal hawezi kufanya kitu kama mkataba wake hakusoma. Yule na management, yule na mawakala wake, na mkataba wake anaujua kwamba kile kitu mpaka akifanya na uhakika. The same kwa Morrison. Morrison alisaini mkataba huku na huku, lakini alikuwa na uhakika wake. Na saini mkataba huku, lakini mimi huu mimi na sheria yangu iko hivi. Ndio maana baadaye katika kesi alishinda na milioni 40 walimpa. Kwa sababu gani? Alijelewa na akafanya kitu cha kunini? Cha kuelewa. Ndio maana leo wamemrudisha tena. Ni kitu ambacho kuna wengine pale pale ndani ya Yanga wanakipinga hicho kitu. Ndio maana hata Senzo aliondoka, aliona kwamba hii ni ujinga. Ndio the same kwa Feisal. Feisal mpaka anapeleka milioni 100 na mshahara wake wa miezi mitatu milioni 12. Ni kwamba katika mkataba wake unaoeleza kwamba ukitaka kuvunja mkataba tulipe milioni 100, toa mshahara wa miezi mitatu ambao ulikuwa unalipwa. Analipwa milioni 4. 4 times 3 ni 12. 12 ikaingizwa pale. Wao wakarudisha kile kiasi. Wanataka mazungumzo. Mazungumzo sawa. Feisal akataka, ameongea, amepeleka maombi yake sana. Bana niboresheni mkataba wangu. Hawakutaka. Nataka nivunje mkataba, wanampeleka huku na huku. Akabidi amue kufanya nini? Maamuzi. Na mtu akishafika kufanya maamuzi hayo kwamba hataki, anataka kuendelea kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo sio kitu cha kumng'ang'ania mtu. Yeah.
Sio kitu cha kumng'ang'ania mtu. Tuje kwa upande wa watani. Watani wa Yanga, anazungumzia Simba Sports. Tumeona majina yalitajwa mengi ya wachezaji ambao wangesajiliwa kwenye dirisha hili dogo. Kuna majina ambayo wengi walidhania kwa kipindi hichi watajiunga na Simba Sports, lakini mpaka sasa hivi tunaona majina hayo hayapo, yamezimika. Na watu wameona jina moja ambapo pia inatajwa, anazungumzia Saido tayari. Vipi hapo?
Everything can happen kwa sababu Saido Ntibazonkiza watu ilitajwa tajwa leo kaja. Alafu dirisha la usajili linaisha, linafungwa tarehe 15 mwezi wa, I think mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kitu chochote kinaweza kutokea. Hata saa 6 usiku ile, yaani ile saa 5 na dakika ngapi, saa 5 dakika labda 58 anaweza katambulisha mchezaji.
Ambao yule ambaye alitajwa huku nyuma. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kwa hiyo si tusubiri tu, dirisha likifungwa tutajua fulani aliyetakiwa amepatikana, fulani aliyetakiwa hajapatikana. Kwa hiyo kila kitu hapa katikati tutazungushana, tutajua huyu bwana, hizo rumors nyingi. Rumors labda huyu atakaende hivi, huyu atakaende, umeona? Kwa hiyo hapa ili tupate yale manini uhakika wa zile habari. Ikifika siku dirisha limefunga, tutajua Manzoki atakuja Simba au la. Miquissone yuko Yanga au Simba la. Bobos atakutua Yanga la. Kipre Junior na James Akamiko ataingia Yanga la. Feisal ataenda Azam la. Kwa hiyo vyote tutajua hapo.
Kuna mengi yanaelezwa, nimepita kwenye comment moja na kuambia kwamba management ya usajili wa Simba inaona wachezaji kuanzia miaka 35 wakina Saido, wanaona wachezaji wakubwa tunaona wanaona wao.
It's good kwa sababu ukiangalia Joash Onyango, Acheng alisema babu, lakini still mpaka leo ana yuko kwenye msimu I think ni watatu sio ya pili ligi yetu ya Bongo. Na ni beki ambaye ni kisiki Solex, ukisema Solex ni Solex. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo umri ya uchezi unaocheza ni mtu mwenyewe, ni ile talent yake, mentality yake yukoje. Unaweza ukawa na kijana afu ikawa mapepe tu anaruka ruka uwanjani, hana cha maana anachokifanya. Lakini unaweza wangapi wao Yanga sijui nani wamesajili wachezaji vijana lakini wanaweka mabenchi. Wanacheza hao ambao umri wao umeenda juu. Kwa hiyo mpira upo hivyo. Mpira.
Malegend ndio wanaongezeka Simba.
Alafu ukiangalia mpira soka letu la Tanzania, mtu anaanza kucheza ligi kuu na miaka 25. Ni hivi sasa hivi vitoto vimeibuka ibuka vina miaka 10 na ngapi? Tena wa vyeti tu. Miaka 10 na ngapi, 18, lakini kiuhalisia unakuta mtu ana miaka 25, 27. Umeelewa? Kwa hiyo yani mtu mpaka akija ile nini adumu katika mipira yetu hii, unakuta mtu ana miaka 35 nini ndo anavuma ni maarufu. Lakini sana sana sisi tunachelewa sana kucheza hili soka. Ndio maana unakuta watu umri mkubwa lakini ndo pale ndo kiwango kinazidi kuwa vizuri. Tofauti na wenzetu. Wenzetu mtu miaka 18, 15 yuko timu kubwa analipwa ni tajiri. Ukiangalia Ulaya.
Najaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii nakuta na tetesi kuhusiana na Makambo. Makambo anahusishwa sana kuungana na Saido pale Simba baada ya Yanga kusemekana taarifa za chini kwamba hawezi kuendelea na mchezaji huyo. Hii vipi Makambo pale Simba?